Women Chamber of Commerce, wanawake wafanyabiashara Tanzania. Tuko mikoa mingi Tanzania kama inavyosema Tanzania Women Chamber of Commerce, lakini kwa mkoa wa Mbeya tunapatikana wilaya zote ikiwemo Chunya, Mbarali, Rungwe, Kyela na Mbeya mjini. Kote tupo. Kwa siku ya leo Mungu tukiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani, tukaona si vyema tukiambatana na nyie ili kuweza kufurahi pamoja tukiwa tunasherehekea siku yetu. Kwa hatuna mengi ya kusema zaidi, tunawapenda na tutaendelea kushirikiana na nyie katika jambo lolote. Msisite kupiga hodi pale ambapo mtakuwa mnatuhitaji, tupo, karibuni sana.
Stopisha, tulikuwa tuna kawaida yule anayeleta maombi ili tujiridhishe kabisa kwamba huyu tunayemchukua ni yatima kweli. Timu yangu tunaenda mpaka kutembelea huko alikojieleza anakotoka. Yaani nikikuonyesha picha unaweza wakati mwingine ukalia kwamba huyu mtoto anaishi hapa na huyu bibi. Kwa hiyo hawa watoto wengine tuliowachukua, ukiacha tu mwaka huu tuliowachukua, tuliwategemea zaidi ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii walijiridhisha wakatuletea. Lakini miaka mingine tulikuwa tukienda sisi wenyewe tuchague kabisa, huyu kweli hata kama tumeletewa maombi yako 100, tunayemchukua kweli ni kwamba hamna jinsi, hana hata yule anayemlea unatamani na yeye umchukue uje umsaidie. Hiki mnachokifanya nashindwa kuwaelezea vizuri ili muelewe mlichokifanya ni kitu cha thamani sana. Vanesa, hatujawahi kupokea ugeni kama tangu tumeanza. Wazawa wa mkoa wa Mbeya kuja kusapoti watoto hawa, TWCC mkoa wa Mbeya, ninyi ni wa kwanza. Toka hiyo 2006 tumeanza kuwatunza hawa watoto hapa, au idadi umesomewa wamefika watoto 800 ni kutoka miaka hiyo. Lakini wote hawa ni Mungu anatusaidia kwa kile alichotujalia tupate. Mungu amefungua huu mlango wa ninyi kuguswa. Mama zangu ninawaomba lisiwe mwisho leo. Karibuni mumtumikie Mungu. Sisi sio wa binafsi kwamba hizi baraka tuzipate peke yetu. Karibuni mpate baraka. Hawa watoto wana mahitaji na wengine ambao tumewaacha. Na kwa mfano mwezi wa 7 tunatakiwa tupokee form 5 wengine. Maombi tayari, matokeo yalivyotoka tu ya form 4 pale ofisini nimeshajaza mafaili. Huyu anajieleza changamoto hiyo na ndoto, afu wana ndoto nzuri. Na kweli zile ndoto wanavyojieleza mle mama, ukifuatilia wale watoto wanasema natamani ningekuwa na wazazi ningesoma, natamani niwe dokta, natamani niwe sijui hivi. Zile ndoto ukianza kuwafuatilia ndivyo wanavyokuwa. Kwa hiyo yani wale watoto yatima wamepigwa kitu ambacho anataka atokee mtu wa kuwanyoshea mkono, kuwatoa mahali, awasaidie kweli wafikishe zile ndoto zao. Mwaka jana tulichukua form 6 ambao walimaliza form 6 mwaka jana, wale yatima wale wote wameenda chuo kikuu. Na kuna wengine ambao wamesoma walivyomaliza wakasema hapana mama, sisi tumeshamaliza tuna degree zetu, lakini tunajisikia tuwe part and parcel ya baraka za Vanesa. Hatutaki kwenda kuajiriwa serikalini au sehemu nyingine ambako wanalipwa mishahara mikubwa, tutarudi Vanesa. Hapa tuna wafanyakazi wengine walikuwa ni yatima hapa toka form 1, wamemaliza form 6, wameenda vyuo, wamemaliza, wamerudi, wanaendelea kusaidia wenzao.
Moyo. Ndoto ulionayo usiangalie mazingira, usiangalie, yaani utakuja kuokoa wengi na wengi watakuja kupata msaada. Na tunawashukuru jamani kwa maono haya. Haya ni maono makubwa sana, ni makubwa mno, kwa sababu mliacha kufanya biashara zingine ambazo zinafanyika huko, mkaja mkakaa na hawa watoto. Ni neema kubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Watoto mnapoendelea na masomo, jamani, nyanja zote zina pesa. Biashara, si unaona sisi tumesema hapa ni wanawake wafanyabiashara eh?
Kwa hiyo sisi unakuta tumeanza na biashara ndogo kabisa ambazo leo zimekuwa biashara za kimataifa. Kwa hiyo usisome ukiona kama biashara ni sehemu ya pembeni. Soma ukijua pia kuna kujifunza biashara. Amina. Nimeongea hata na mama mkurugenzi nikasema iliwepo hata darasa ili liwe linafundisha ujasiriamali. Jamani, mna bustani nzuri hapo. Kuna vitu vingine ambavyo vikilimwa hapo vitaleta hela hapa shuleni. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta ni mbinu gani ya kufanya, hata kama ni matunda au ni nini, tuweze kuona ya kwamba hii shule pia itakaa inatoa mboga za majani zinaliwa hapa, lakini zisibakie hapa zikatoka. Na ikisemekana ya kwamba zinatoka Vanesa, hakuna sehemu ambapo zitaachwa. Amen. Yaani tutaona tunafanyaje ili hili jambo liwe.